Ujumbe wangu wa siku ya leo is in line with what our theme verse is all about. In the book of Matthew, our passage is in the book of Matthew 25, verse number 14. This is a parable that Jesus gave his disciples, and that is where we will get our message today. And the Bible from verse number 14 says, "Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. So also the one with the 2 talents gained 2 more. But the man who had received the 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. After a long time, the master of those whose servants returned and settled accounts with them. The man who had received the 5 talents brought the other 5. "Master," he said, "you entrusted me with 5 talents. See, I have gained 5 more." His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." The man with the 2 talents also came. "Master," he said, "you entrusted me with 2 talents. See, I have gained 2 more." His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Then the man who had received the 1 talent came. "Master," he said, "I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your talent in the ground. See, here is what belongs to you." His master replied, "You wicked, lazy servant. So you knew that I harvest where I have not sown and gathered where I have not scattered seed. Well, then you should have put my money on deposit with the bankers, so that when I return, I would have received it back with interest. Take the talent from him and give it to the one who has the 10 talents. For everyone who has will be given more, and he will have an abundance. Whoever does not have, even what he has will be taken from him. And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth." Bwana Yesu asifiwe. Friends, this is a passage that we have read, and it is not once, And it is not twice that we have read this passage. But today, as I was praying to God about today's message of the year, He gave me this message. And I thank God that He is a God of all seasons. He is a God who knows the seasons and times. And He is the one who is planning all the seasons and times that come our way. And as we live as human beings, Jesus Christ introduces the parable of the talents, where a master going on a journey. This is an illustration. This is a parable Jesus is giving out. And he's giving an example of a man whom he planned for a journey. And he said that this man, he entrusted his money to three characters. Let me call them characters. Bwana asifiwe. These three characters, this master called them and he gave them talents. Talents, it is a large sum amount of money he entrusted to them. Listen me. There is something I want you to capture, to entrust. Kuwa entrusted na jambo, pesa, mtu ambaye amekuentrust, amekuaminia pesa zake nyingi. How many people today can be entrusted na upatie kitu inaitwa pesa? You see, it is a challenge, okay? So I will tell you the secret behind the success of the two characters. Number two, we have seen the fruits of the year that we are looking forward to receive. Hapo iko magari, hapo iko chakula, iko nini, iko pesa nyingi, iko pesa, iko pesa. But I want to say the great year, the year of great harvest, great work. When we enter the new year, we celebrated, we danced, we said it is my year. We sang new songs that mwaka wa Bwana nitabarikiwa, mwaka nitapata gari, mwaka nitapata breakthrough, mwaka nitapata 1 2 3, na ukalist, ukatengeneza kile tunaita the resolutions of the year. Uliweka notebook iko na ukaombea Mungu, ukaleta ikaombewa, na hapo kukawa na platform ya watu kusema sasa utabarikiwa, wakahubiri mambo mazito. And I want to tell you, I am not in agreement with that narrative. Here, kwa hii kanisa, nataka nikuambie, I want to tell you the way ya kuharvest. To harvest, there are some work to do. To receive your blessing, there is a work to do. It is not the work in the park. Na kulala na kusema Bwana alisema atanibariki, ningoja niletee gari kama mana vile alipatia wana wa Israeli. Mana ilikwisha kule jangwani. Na Mungu alipatia wa mana kwa sababu there were no food in the desert. Hakukuwa na kazi ya kufanya ndio wapate kuharvest. They did not. Mnanisikia? Na hakuna mana ingine kama unangojea upewe. Amen.
Number two, kuna haya harvest ambayo itakuwa hiyo matunda unaona, hata ingine naona chairman anataka kusema situchomewe tukule, because tunapenda kukula mahindi choma na yeye. Lakini haitatoka until you wake up and work for it. Bwana asifiwe. The goodies that God has put in place for us, we have to work for it. Bwana asifiwe. Amen. We have to work. Look here. As I have told you about the three characters, Jesus introduces a parable of 10 talents. He's saying that is showing us about a master, somebody master, going on a journey. He entrusted his property, his talents, a large sum amount of money to his servants, giving them different amounts to each according to their ability. Kila moja kulingana na uwezo wake. Kila mtu alipewa kulingana na nini? Uwezo wake. Mwingine akapewa talanta 5. I don't know one talent was how much. We were not told. The Bible is silent about it. But it was a large amount of money. Talanta ngapi? 5. Huyo Biblia inasema huyo akachukua akaondoka mara hiyo. Alifanya nini? Ama mjasikia nikisoma. Anasema, unasikia, then he went on his journey. The man who had received the 5 talents went at once. Unasikia hiyo? Aliondoka mara moja. Aliondoka mara moja, hakungojea. Na alienda akaekeza. He put it in investment. He invested the money. In the morning, I was telling the congregants that this man, he invested maybe in money market of the time. Today we have money markets. We have what we call stock exchange. We have tariffs. We have yale inaitwa shares from different companies like Safaricom, KenGen, name them. Yeah, Kenya Power, eh? Stock exchange, si wako Rea Vipingo, sijui nini, those. Na shares, kuna watu ambao wana invest katika stock market na wako pale kuangalia mahali shares imeenda chini ananunua, na ikishoot kwenda juu anauza na anapata kitu inaitwa profit. Hello? Economist muko hapa? Wale mumesomea economics. Muko? Accountants muko, watu wa pesa iko hapa, hata kina William wapi chairlady na wengine hapa wametulia, sitaki ku name them na name hawa kwa sababu hawa ni viongozi. Kwa hivyo wengine ama mahali pengine ambao unaweza pata kuinvest. Even today I'm telling you that you go and invest so that God may bless the work that you are doing. Bwana asifiwe. So that you may have a great harvest, you must invest. Kuna ile tunaita, somebody was telling me one time that kuna ile tunaita treasury bills and treasury bonds, right? So those are, hiyo ni ile kuinvest, kufanya biashara na serikali, treasury. Uliza nani waziri wa fedha? Hata hatukumbuki ni nani. Hello? Ile pesa anatumia kubajetia Budget ya serikali ni pesa ya wananchi tu. Hiyo unaenda kuinvest huko, unaweka 100,000, anafanyiza biashara, ikimature wanakulipa. Na acha niwaambie, katika hiyo treasury bills and bonds, I don't want to go into details. Go and Google and differentiate the two bills and bonds. Eh? So kila moja iko na maturity date yake na utalipwa percentage ya ikifika maturity, kuna percentage interest rate yake, na hakuna hasara kufanya biashara na serikali. It is 100% guarantee. Your money haitapotea. Bwana asifiwe. Mnanisikia watu wangu, watu wa Mungu, mnasikia? Invest well. Bwana asifiwe. Chukua ile kiwango unaweza, tupa huko, watafanyia kazi na wewe una relax tu. Ikifika maturity date unasikia message titi inaingia, unaangalia unasema, ah, kumbe ni ile treasury bills nilikuwa wanakuuliza tena, unataka kuchukua yote ama unataka kurenew pamoja na hiyo, na wanaweka percentage ya interest. Ingine wanaweka na interest ya 5%, 10%, 50% kulingana na wakati huo. So when you do it, kurenew haitaongezeka. Bwana asifiwe. So huyu mtu wa kwanza akafanya investment, he invested so much. Na kitambo bwana wake huyo master wake aliporudi, alirudi akakuta akiendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Na akaletea yeye akasema, look here, you gave me 5, now I have 5 more, it is 10. Na akaambiwa nini? Well done, faithful, a good and a faithful servant, enter into my happiness. Mnasikia hiyo? Well done, well done, a good and a faithful servant. Bwana asifiwe. The second person, the second character came in saying the same thing. But the third character aliyechukua talanta moja, nimewaambia kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake. Huyu wa moja hata hakuwa na uwezo ya kufanya nini? Ya kufanya biashara, hata kufikiria kufanyia kazi. Motive yake ilikuwa mbaya. Hata kama alikuwa anataka ana uwezo ya kufanya, lakini alikuwa na motive mbaya kwamba huyu ni mtu mbaya, anataka kuvuna mahali hajapanda. Unasikia hiyo? Number 2, huyu mtu alikuwa very lazy. He was very lazy. That person, that character was a very lazy person. So the Bible is discouraging laziness. Bwana asifiwe. Ati wewe ulale kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu unangojea great harvest at the end of the year. Hata Paulo alisema mtu akikosa kufanya kazi asikule chakula. Kwa kasi? Asifanye nini? Asikule chakula. Kuna watu hawafanyi kitu, wanazunguka tu. At the end of the day ikifika saa ya kukula, unasikia anapisha hodi, anajua ile masaa unapikanga chakula. Hata change masaa ya kupika pia ndio watu kama hawa wasipate. Na bahati mbaya akiingia unakula, mwambie umefanya nini? Imekuwa mbaya, sio? No, kuna watu hawafanyi kitu na anataka kukula. Na Paulo akasema watu kama hawa, lazy, those lazy people, si kwamba amekosa kitu ya kufanya, hata kazi ya mkono. Si ukuje hapa kanisani tukupatie hata ufyeke nyasi hapa na utaenda na 500. Bwana asifiwe. Na huyo mtu lazy hata ukimwambia anasema hana kazi, hana chochote, mwambia ndio hii slash ashika. The laziest of hawezi shika hata slash kukata hata nyasi ianguke. Anaweka hivi anasema Anafanya hivi nakaa tu na anataka kukula. Wewe utakula nini wewe? Na unalala. Biblia inasema akamwambia, you lazy person. God discourages laziness. So najua hakuna lazy hapa, ni watu wa huko Ushako huko kwetu hawashiki hata jembe. Lakini wale watu wa Nairobi hii wanafanya kazi. Bwana asifiwe. So this passage it is illustrating how believers should use their gifts and resources for God's kingdom while awaiting his return. Bwana asifiwe. God has entrusted us with the resources. The resources that you are having, God has entrusted you with those resources. Those resources belongs to God. It does not belong to you. You are just a steward of God, what God has given you. Maogasno, hamjasikia hiyo? Nasema, whatever God has given us, we are just stewards of what God has given us. All things that we have belongs to Him. Amen. So He has given us, He has entrusted unto you to use it to expand the kingdom of God in where you are living, in where you are working, in your place of work, in the place of worship. Bwana asifiwe sana. Amen. The resources that God has given you, what are you doing with it? Hello. Mungu umeomba Mungu akupee kazi. Mungu amekupatia. Unapata mshahara kutokana na kazi hiyo. Na ni nini unafanyia hiyo mshahara? Unafanyia nini hiyo mshahara? Je, unatumia kupanua kazi ya Mungu? Do you give God tithe? Do you give God kusupport kazi ya Mungu? Je, are you giving an account of every shilling that God has given you? Haya. Bwana asifiwe. Mnanisikia watu wa Mungu? Also, God has given us to work on it until his return. Our master, that is Jesus Christ, has gone to prepare a place for us, and he will come. Unajua wapendwa, I was looking at how people invest their investment. Waimbaji wa Arusha wakaimba wakasema, mwanadamu anaweka akiba na ajui nani atakayechukua akiba hiyo. In school, while we were in school, we were taught, I know that, I don't know you, maybe you were taught the same thing, that learn how to, when siku utapata mshahara, learn how to save. Si ni kweli? If you get, hata wakaweka kwa redio, kuna zamani kipindi cha ilikuwa kwa KBC zamani, Sauti ya Kenya ilikuwa nasema ukipata 10 kula 5 weka 5. Wangapi legends walisikia hiyo maneno? Thank you so much. Thank you. I appreciate those legends, please. Kula 5 weka 5. Ilikuwa ni kipindi inakuja kwa Sauti ya Kenya, KBC. Voice of Kenya. So, Biblia, hapa tunasema hivi kwamba you are saving and you don't know who will you start saving. Ama nani anajua? Wengine wamesave mpaka wameanzisha makampuni. Mungu akabariki. Hiyo plan uko naye hiyo tu. Kuanzisha kampuni, kupanua biashara, kujenga hii tunaita flats, and you don't know who will. Na ujui kesho maisha ni kidogo sana. Si maisha ni kidogo. Who will live in that mansion that you Hiyo unajinyima kujenga. Hiyo mali una save, hata unajinyima, hata kuleta kwa kanisa hutoi. Let me tell you, at the end, wakati unaona unaanza kuzeeka, unaanza kuandika kitu inaitwa nini? Will. You write a will. Nani ameandika will hapa? Hamjaandika. So itaenda wapi? Hiyo vitu yako itaenda wapi? Ama una assume familia yako watatumia? Wanaweza kosa kutumia. Kwa sababu hata ingine hujaonyesha bibi. Hata wewe bibi kuna ingine hujaonyesha bwana. Si wengine hata hawajaandika bibi kama next of kin. Si wako. Kwani mnaishi na mtu ambaye huamini kwa nyumba? Si muaminiane Bwana. Bwana asifiwe. Sikiliza. The only thing that you will go with ukiondoka kwa hii dunia, kile utaenda nayo ni chakula yenye umekula kwa tumbo. Utaenda nayo. Hiyo ni yako. Chenye umekula ni yako, na chenye umevaa, hata hiyo nguo unaweza ukikufa ile iko kwa wardrobe yote inaenda kupeanwa na watu wataenda kuvaa, si yako. Pesa yenye iko kwa mfuko, anguka chini uone kama itakuwa yako. Angalia hapo accident ikifanyika, kitu ya kwanza wale watu wanakuja kuokoa, hata polisi, kitu ya kwanza kuangalia ni pocket, kuna nini? I'm telling you, these are the things we have meet on the way. We have always interacted. Iko nini kwa mfuko na ameweka. Alafu sasa anaanza kusema tulikuwa tunaangalia identification, who is this person? I'm telling you, hata saa kwa mkono, uko na saa ya 70K, anachukua hiyo kwanza hata kabla hujafunga macho. Saa ile ukifufuka umepelekwa hospitali, umefukuta, ala, kumbe hakuna mtu, kumbe hata labda ilianguka huko kwa nini na kumbe walichukua. I'm telling you, whatever you say it is yours, ni ile ambayo umeweka. Number 2, kitu ambacho unasema ni chako, ni ile umeinvest katika nyumba ya Mungu, utakutana naye huko. Bwana asifiwe. Anything that you do good kwa nyumba ya Mungu na kufanya kazi ambayo ni ya kingdom, ndio utakutana nayo huko. I wish all of us could invest in the house of the Lord. Bwana asifiwe. We give these resources to the owner who is God himself. He has entrusted us with these resources. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo I'm telling you how to harvest at the end of the year. Amen. I'm not praying for you na kuhubiria wewe kelele na unasema tu I receive. You receive what? Una receive kelele na unaenda kulala. Unalala tu. Hata kuna watu wanaishi kwa maombi ya watu wengine, hawajiombei. Kuna watu wanaishi kwa msaada. Sasa ukiishi kwa msaada, sasa wewe siku gani utapeana msaada kwa wengine? Mungu atusaidie. Amen. This passage also teaches us about stewardship, responsibility and faithfulness. Bwana asifiwe. 3 points. Stewardship. This man ambaye alienda akapanga, ali entrust. We are just the stewards of what God has entrusted us with. We are the steward. Unajua Mungu akikubariki na talanta na kila ambaye amekubarikia kulingana na uwezo wako, jambo la kwanza, lazima uwe na stewardship, lazima uwe mlinzi mwema, uwe mlinzi mwema kwa yale Mungu amekupatia. Kuna watu wakipewa kitu na Mungu wanaanza kuharibu na kutapanya, hawachungi vizuri.
Hawakui steward mzuri ya vitu ya Mungu. Sikiliza mimi bwana, ninasema hivi, kuwa steward, a very good steward kwa mambo ya Mungu. Hiyo pesa Mungu amekuentrust, amekupatia, si ya kwenda kuharibu, si ya kwenda kuharibu. Kuna wengine wanaharibu pesa ambayo Mungu amewapatia kuharibu watu wengine. Ya? Wengine wametanganywa. Ile pesa Mungu amekuentrust hiyo kidogo. Kuna kanondo, unajua Biblia inasema wekeni akiba zenu mahali nondo na kutu, ama inasema nini? Haitafika kuharibu, wezi nini hawatafika. Weka akiba yako mahali hizo vitu haitafanya nini? Kuwekelea hiyo akiba mahali ambao haifikwi na hayo mambo yote ni kuweka katika Bwana. Hata hivyo usipoichunga kuwa a good steward, nondo watakuja, aviator atakuja. Kuna kitu inaitwa aviator na imevamia watu. Hiyo inashinda ulevi ya pombe, inashinda ulevi ya nini? Mtu unakuta ako hapo amefuliza akipea kwa aviator, akibet, amefuliza, anaomba hata mtu anaweka, anawekelea, anafanya yote, anawekelea. Na hiyo jamaa hata mshahara yako unapata, unasema hii ngiri 5 ama ngiri 10, wacha niweke aviator inipatie kama 20 ama 30. Unaona? So anaweka mshahara yote, hata hajatoa fungu la 10. Anaweka yote. Alafu hiyo jamaa anangurumisha. Hiyo aviator inaenda, alafu anatoa sauti nyingine. Ameenda, jamaa anasema imeenda. Na hiyo saa hiyo sijawahi fanya, ni mtu alikuwa ananiatitia. Akaniambia akisikia hiyo sauti ngurumo ya hiyo kitu, roho inataka kusimama. You see, na akisikia hiyo anajua hiyo vitu imefanya nini? Imeenda. Na ikienda imeenda, na ni mshahara. School fees anangojea kulipa, rent ya nyumba anangojea kulipa, mfanyikazi ya nyumbani anangojea kulipa, chakula anangojea kulipa, mahitaji ya watoto wanahitaji, hata chakula yeye mwenyewe anahitaji. Lakini aviator amefanya nini? Be a good steward. Bwana Yesu asifiwe. Be a good steward kwa mambo ya yale Mungu amekupatia. Account every shilling, account everything that God has given you. Sijasema mwende muwe stingy people. No. Bwana asifiwe. Invest katika mahali ambao inakuletea faida na inaleta faida katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If you will do a investment, unahitaji gari ya milioni 5 ama milioni 1 ama ile ya kiwango yako unataka, ya ile biashara ungetaka ufanye. Unajua kuna watu wengine wanaazimia kufanya vitu makubwa na hata hana uwezo ya kufanya hivyo. Like the way these people, these three characters walipewa. Ingine ya 5,000, ingine 2, ingine 1. Huyu wa moja anaweza fikiria anunue gari ya milioni 5 na hata hawezi ku afford kununua lunch, kukula 3 meal a day kwa sababu alificha talanta. Alificha, alichimbia chini na akaficha. Na huyu mtu anakuanga na appetite sana ya mambo mengi sana. Sikilizeni mimi. I'm saying huyu mtu ambaye anaficha talanta yake anataka avune mengi kuliko kila mtu.
Anataka apokee mingi na hakuna kitu amefanya, ameficha. Hata anasikia kukula, kuna appetite ya kukula vitu mzuri, na ukifika kwa when you go to an hotel, if somebody, sorry for this and thank you Lord for reminding me this. If somebody akikupeleka lunch mahali kwa hoteli, kwanza usiitishe kabla yeye hajaitisha. Ngoja akiitisha samaki, usiitishe samaki, itisha something lesser than samaki. Right?
Unasema leta vilivyo.
Usiseme leta vile tuli kama yake kama hii. Akiitisha githeri, usiitishe nyama. I'm giving you something. Do not be smarter than your master. Right? Amen. Mwenye hekima aelewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisipohubiri ingine, si nimesema hiyo kidogo. Also, I'm saying stewardship. Number two, lazima uwe responsible. Uwe na responsibility. You should be responsible for everything. Uwe responsible person kwa mambo ambayo umekuwa entrusted to. Bwana Yesu asifiwe. We can see these values katika maisha ya wale ambao walifanya hiyo investment. Wale ambao katika the first character and the second character. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa responsible for everything. He can account for everything. Wewe umekuwa entrusted. Uhesabu, how did you manage this? Ulifanyaje hii biashara? Ukatumiaje hii pesa? You can account for it. Hata expenses yenye ulitumia, you can account for it. You are responsible for everything, okay? Si kwamba kila kitu ulipeana tu free free, hata you cannot account for it. Ukaona hata kitu inapita, ile tunaita impulse. Nani anajua kwa business kuna impulse buying? Unaweza enda sokoni na hiyo sana sana, kwa wale mnajua kutengeneza budget, mnatengeneza list ya vitu ya kununua, sio? Alafu mkifika kwa shelves pale supermarket, you pick what you had. Unasoma, unasema, unachukua, ilikuwa ni mafuta kilo 5, sukari kilo 2 nini. Alafu mama ako pande hii, wa mama God bless you. Na watoto, umeshika mtoto. Sasa mtoto ni wa kwanza kupick something ambayo haiko kwa list na ameweka kwa kikapu. Ya? Alafu mama akishaona mtoto amepick na anajua boss leo yuko, niwaambie siri. Ndio maana wasee wengi hawaendagi shopping supermarket na wanatumanga wa mama kwa sababu wanaogopanga impulse, na kwa sababu wanaogopa kwenda kuwa embarrassed, anajikaza tu mpaka anapolisa. Hawezi sema irudishe hii, irudishe hii, hatukuchora hii. Yeah. Someday there was a friend of mine. Tulienda na yeye nikasema wacha nimfanyie ka shopping kidogo ya kwenda kutumia. Alikuwa nasoma. So nikamwambia let us enter this supermarket Naivas, ama ilikuwa Quickmart. Nikamwambia just pick some few things. I was thinking of paying 2000. Aliingia na kikapu, alichukua Na akachukua. Na akachukua. Na mimi niko nyuma yake tunaangalia. Mpaka nikamwambia naona kama tufike sasa kwa counter. Wakati tumefika counter, si mimi niko pale naangalia hesabu inapikwa. Ikaenda ngiri moja, ikaenda ngiri mbili, ikaenda tatu, na haijafika nusu ya ile vitu. Ilienda kufika ngiri 8, 9 na 500. Nikasema nitajikaza. Si mimi nilimwambia tuingie upick some few things. Nikatoa visa card yangu nikapeana, wakafanya wakamaliza. Nilitoka nikasema masikio nimejichuna. Siku ingine nitamwambia mtu mwingine pick some things ya shilingi 2,000. Makosa haikuwa yake, ilikuwa yangu, kwa sababu alipick a few things. So kumbe 2,000 patia aende ajifanyie. Umesikia wazee vile wanafanya? Ndio maana nimewaambia wamama, hiyo impulse buying ndio inafanya ina trigger what? Aya, tuache hiyo. Pia be responsible kwa kila jambo, okay? Alafu uichunge. Kuna you limit a lot of ile tunaita ile ya kuharibu, eh? Ya kuharibu ni kufanya nini? For example, unajua ukifika nyumbani unaweza pika chakula. Siku hizi kuna fridge unaweza preserve chakula ibaki mpaka. Unapika chakula ambayo inabaki na watu hawakuli, inabaki na kutupwa. What will you do next? Punguza. Pika ile kiwango watu wanakula. I'm not saying mwende mpimie watu chakula, but minimize waste. I'm telling you. Bwana asifiwe. Minimize what? Kama ni unga inapikwa, sasa unapika kilo 2 na ni nyinyi wawili kwa nyumba. Are you not wasting unga? Sijasema hivyo. So be responsible. Thank you so much. Be responsible. Number three, be faithful. Uwe mwaminifu kwa hiyo yote, kazi yote ambayo Mungu amekuentrustia. Uwe mtu mwaminifu. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Uwe mwaminifu kwa kazi yako. Uwe mwaminifu kwa familia yako. Uwe mwaminifu kwa ile kazi unafanya. Na ukiwa mwaminifu, wapendwa, kitu inaitwa corruption. We were discussing na wachungaji yangu asubuhi hii kitu. What is this? We are 85% Christians and corruption ndio monster ambayo ni kubwa katika nyumba. Imeanzia wapi? When you go back and look at it, it is not something imetoka ng'ambo, si kitu ambayo tunasikia kwa wale, iko, it is within us. It is living within us. And I want to tell you, inaanza pale nyumbani. If you want to kill this monster, start from your home, from your children. Mtoto unamwambia aende mahali fulani, anasema siendi. Mpaka unamwambia, mama anamwambia enda, ukirudi nitakupea. Si unasikia hiyo? Enda, ukikuja nitafanya nini? Nitakupea. So akili yake ni kwamba amekuwa triggered aende na ile kitu atakuja pewa, and that is corruption. Where is that? Kesho akigrow up atajua you cannot do without giving back. Atalearn. Na hiyo wewe utaona kama hiyo sio corruption, unaona ni kitu normal tu. Unaona ni kitu nini?
Motivation.
Normal ama motivation. There is nothing like that. Wacha ukitaka kushukuru mtoto ama kushukuru mtu, wacha afanye kila anafanya, uone kwa moyo wako, I appreciate this person because of what he has done. I appreciate you. Thank you so much. And I give you this as an appreciation.
Lakini ile unafanya ukiwa na intention akufanyie, that is very wrong. Anasema si corruption, hii ni chai tu nakupea, nitakupea chai. Chai ya kufanya nini? Si afanye kwanza, ukuje uone ni nini shukrani, utaenda kumwambia shukrani. Sisi kama Waafrika, unapoenda mwambia Mungu mtu asante, umwambii na mkono, unamwambia shukrani, ndio ikaasali, enda uka kunywe naye chai ama weka uji. You see, appreciation is different with fanya hii nitakufanyia hii. And that is what we have compromised kama kanisa. And we as believers, we need to eradicate this from our homes, our workplace. And this starts from kuwa faithful, kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambaye si waaminifu, hata mtu hakuangi mwaminifu hata kwake yeye mwenyewe. You are not faithful even to yourself. Kuna mtu amewahi jidanganya? Hakuna. Kuna mtu ajiamini. Kuna mtu ajiamini. Kuna mtu ajiamini. Unajua unajiamini kwa nini? Nani amewahi pea mtu kitu, niwekee hii, naona mimi nikienda naye sitarudi nayo. What is that?
Jiamini.
Hujajiamini. Hata pesa unaweza fungia kwa sanduku uende kwanza kwa unajua ukitembea hivi kitambo urudi, hiyo pesa hakuna. So hujajiamini. So be faithful. The three things. The three things: stewardship, responsibility and faithfulness. Ndio utafaulu kuvuna mazao mazuri. For example, unapotaka kwa wale wakulima, if you want to plant crops in your land, in your shamba, the first thing is to clear the bush. The bush ambayo iko miiba, iko michongoma, iko everything, logs, kuchimba kisiki, kuclear, kuchoma, kufanya everything. Baada ya hiyo unalima kutumia jembe, kitira, cause tractor haiwezi ingia. Ulime, baada ya kulimia yote, hiyo ni kazi unavumilia kufanya. Baada ya kulima unapika haro, alafu sasa uende utafute mbegu, mbegu mzuri, unakuja kuipanda, ungojee mvua ya kwanza. Ikigerminate, ukuje utoe kwekwe, weeds. Ukimalizana na kwekwe, unaanza kuweka mbolea ya pili. Hiyo tunaita top dressing. Kumalizia hiyo, unangoja mvua ya tatu na kutoatoa makwekwe wakati mahindi imefika kutoa vichwa, na kungojea mvua ya mwisho na hata ya ukuje uanze kuvuna. It is a process. It is a process. And during this process, you have to be good steward. You have to be a good steward to take care of that vegetation. Hiyo shamba, hiyo mimea umepanda, lazima uichunge, squirrels wasikule, lazima uchunge kwekwe isipite naye, lazima uchunge wanyama wakati mimea, lazima uchunge kama wadudu wale tunaita viwavi wasikule, upige dawa. You have to take care of those mimea. You have to be good steward. Number 3, hiyo lazima uangalie uwe responsible person kwa kila hatua. Alafu sasa ya mwisho uwe na ile uaminifu. Uwe mwaminifu kwa kila jambo. Na kwa haya yote, I want to put it in a summary that from this passage, from verse number 14 to 30 ya Matthew 15, 25, mahali tumesoma, tumeona kuna jambo la kwanza, entrustment. Huyu mtu alientrust watu. Number 2, kuna kitu tumeona, kitu inaitwa investment. Hao watu walienda wakainvest wisely na wakapokea. Alafu ya tatu, ni kwamba kuna return. Huyo mtu alirudi, huyo master alirudi na akawapatia zawadi wale ambao walifanya vizuri.
Na yule ambaye hakufanya vizuri akasema ya kwamba nyang'anyeni that lazy character. Ile alichokuwa nacho mnyang'anye yeye na muende mupatie yule ako naye. Mwenye ako na mingi. Ndio maana tunasemanga kwamba the wide in between the poor people and the rich people, the wide is very big. Why? Because as a poor man, if you are doing nothing, you are being poor. Hata ile uko nayo itanyang'anywa na itapeanwa kwa wale hawalali. Kuna watu hawalali bwana, wanaamuka kabla ndege ya ile nyuni hawajaamuka na wameingia barabara wanaenda soko kuleta vitu, na wewe unang'orota mpaka saa 5 na mganga saa 5, utakuta nini kwa soko? Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba huyu master alipraise wale walifanya kazi kwa bidii na akawazawadi, akawaambia ingieni katika raha yangu. You good servant, you good and faithful servant. Na yule mwingine, the unfaithful one, akasema ya kwamba nyang'anyeni hiyo moja na mtupe yeye kwenye moto huko nje, na mtupe motoni, mahali atashaka meno, atalia na kufanya nini? Na kushaka meno. Ninapoenda kumaliza wapendwa, ni kwamba ufalme wa Mungu inaoperatiwa na imani. The way the other kingdoms of the world, we operate by currencies. Tunatumia pesa kurun the economy. Everything, the engine of the economy is money. Money. So, katika ufalme wa Mungu, imani, faith, we operate the kingdom of God by faith. Ukiwa na imani, you operate that kingdom. Kingdom of God is operated by faith. Uwe na imani katika mambo yote. Fanya kazi ya Mungu kwa imani. Na in my conclusion, to achieve what we have put here and what you have planned in your life, the first thing, you must change your mindset towards the things of God, towards the things of the kingdom of God. Change your mindset. Sijui kama mnanielewa. You change your mindset and your attitude. Attitude towards how God operates, towards God himself, towards the church, towards the work of God, towards the servants of God. Change your mindset. Change how you perceive things. Change how you do things. Change your mindset. If you were doing these things last year and this year you are planning to do the same thing, you have to change your mind and your mindset and also your attitude towards the same thing so that you may achieve what you want to achieve today. From this passage, many people will come here at the end of the year and they will testify that these are the keys of my car, and it is a product of the message that I received. This is my house. These are the keys of my new mansion. Because I took my time, I worked on it, and I invested in the money market. I invested in the field. I invested in the shamba, kulima mashamba. It has good returns. You invested in real estate. It has good returns. You invested. Na wengine watakuja kusema niliinvest kwa Vieta na ikaenda yote. That is why naomba Mungu anisaidie hii mwaka. Wow, my dear friends. There is a verse I quoted in the first service and I quoted wrongly. Na hiyo ilitatiza mtu wangu wa.
Wa mtandao. It was not the church in Antioch. It was the Macedonian church. Bwana asifiwe. I was meaning Macedonian church, but mdomo inaongea mambo ya Antiochia. What happened in Antioch was, the name Christianity was started in Antioch. But the Macedonian churches, the Bible says, the grace of God was given to the church of Macedonian, and though they were very poor, out of their generosity and their love to God, they were being blessed. Wakawa kanisa la kwanza kusimamia kazi ya Mungu katika kimisheni. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba kanisa hiyo ni 2 Corinthians chapter 8 verse 1. Akasema ile neema, that grace God gave the Macedonian churches. Kwanza walipeana maisha yao kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na wakawa tayari kutumikia Mungu kwa uaminifu. Na have enough, but scarcity, they were able to give to God. They served God with their little they had, and God expanded them. Na Mungu akawabarikia kwa maana ya ile neema Mungu aliyowabarikia sana. Na akawabariki hata wakapatia watumishi zaidi ya vile walitarajia. Amen. Amen. Tusimame juu. I want us to make this declaration of the year that may God help us to work on the talents, to work on what God has entrusted us with. Whatever God has given us, we stand with the 3 points. The first one, the steward. We have to be good stewards of what God has given us. Number 2, we have to take responsibility of the things that God has given us to be stewards towards. Number 3, we have to be faithful in whatever God has given us. In whatever we will do, we are faithful towards it. And the result will be the great harvest. We will come in, bringing in the sheaves. Hallelujah. And our barns will overflow in the mighty name of Jesus. Tuinue mikono yetu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Bwana Yesu, ulipatia wanafunzi wako mfano ya talanta, mtu ambaye aliyepeana talanta kwa wafanyikazi. Na tumeona walipoenda kufanyia kazi, wale wawili waliofanya kazi kwa uaminifu wakailinda kile waliopewa na wakachukua amana katika kila hatua. Bwana, walipokea maradufu. Na yule ambaye hakuchukua, hakujali na akaificha talanta yake, mwisho bwana wake alipofika alinyang'anywa hiyo hata kila alichokuwa nacho, na akatupwa nje, ikawa ni kilio na kusaga meno. Bwana Mungu wetu, mwaka huu tunaomba Bwana, tunapoanza mwaka utusaidie Bwana. Help us, Lord, that we may be good stewards of what you have entrusted unto us. Lord, help us, Jehovah Lord, that we may take responsibility of the things of God that you have entrusted unto us. And also, Jehovah, that we may be faithful unto the things of the kingdom of God. Father, I pray in the name of Jesus that you help us to journey together with you in the things of God, that we will work together and you bless us, Jehovah Lord. I bless this dear one standing here today. They have listened to the word of God. May you bless them, Jehovah, As they go to practice what they have received today, my Father, whatever you will entrust unto them, may they multiply. At the end of the year, they will come with sheaves, with new songs, singing new hymns, that surely the Lord has blessed us. You will answer their prayers. You will answer the needs of their hearts. You will bless their plans, O Lord. As the Bible is telling us in the book of Proverbs, that the plans belongs to man and the answer belongs to Lord. Father, I pray in the name of Jesus that whatever we plan, may you answer our plans. Whatever we do, may you bless it, O Lord, for your glory. Father Jehovah, help us that we may expand your kingdom by the resources that you have given us. Lord, we are just stewards of what you have entrusted unto us. Help us that we may fulfill every scripture according to your will. In the mighty name of Jesus, that we pray and believe. Amen.